Kwa majina mimi naitwa Robert Mumba Kashuru na mimi ni memba wa Kilifi Youth Assembly nikiwakilisha Watamu Ward. Tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2021 niliwahi kuwa mmoja kati ya wale waliohudhuria maombi ya kitamaduni ya muungano wa wazee wa Madga, yani Malindi District Cultural Association. Na maombi haya madhumuni yake makubwa ilikuwa ni kuombea nchi yetu, especially Kilifi County, kwa sababu ya ukame na ile njaa ambayo inatukumba, na pia kuombea Mungu ili kwamba tuweze kupata mvua. Amini usiamini, siku hiyo hiyo ya usiku wa kulinyesha mvua nyingi sana, especially Watamu tulipata mvua nyingi. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba Mungu anasikia maombi ya kila mmoja. Ombi langu ni kwamba tuweze kuthamini wazee wetu, tuweze kuwathamini na kuwaheshimu. Nataka niseme kwa ajili ya vijana wote wa Kilifi County, especially wale ambao wanatuhumiwa kwa kuua wazee kwa tuhuma za uchawi au za urithi. Ninaomba kwamba tabia hiyo iweze kukoma, kwa sababu ikiwa wazee wanaweza kuja mahali pamoja na kuweza kuomba Mungu kwa ajili ya shida zetu tunazokumbana nazo hapa Kenya, especially Kilifi County, na Mungu akawasikia. Hawa ni wazee wa kutiliwa mkazo, ni wazee wa kuheshimiwa na kupewa nafasi yao katika jamii. Huu ni wakati ambapo wazee wanahitaji, wanapoona vijana wao, waweze kuona vijana wanaowalinda, kuona vijana wanaowasimamia katika maisha yao. Isiwe kwamba mzee akiona kijana ameona mtu wa kummaliza, ameona mtu wa kumharibu. Hapana, akiona kijana awe ameona tumaini la baadaye, awe ameona kiongozi. Hivyo vijana ndivyo tunavyofaa kuwa. Ninawaombea msamaha wale vijana wote ambao wametuhumiwa kwa njama za kuua wazee kwa ajili ya tuhuma za uchawi ama kwa sababu ya tuhuma za urithi. Ninawaombea Mungu aweze kuwasamehe. Vijana, ndugu zangu, vijana wa kike na wa kiume, sisi ndio watu wa kujenga nchi. Sisi ndio watu wa kujenga kaunti yetu tukufu ya Kilifi. Tusijiingize katika masuala ambayo yatatuletea shida. Asante.